Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, kama kawaida, leo hii nina habari mpya. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita nilitangaza ndugu yetu ambaye anaitwa Siti. Huyo ni binti yatima asiyekuwa na wazazi, ambaye pia ameachika kwenye ndoa yake, ambaye kwa sasa analea watoto wake wawili. Hapa katikati tumeambiwa toka mwezi wa 8 mpaka mwaka huu alikuwa hapatikani hewani kama miezi 6, na taarifa ya mwisho alisema kwamba bosi wake hataki atumie simu, kwa hiyo muda wote wakati wote anaweza akanyang'anywa simu. Sasa baada ya hapo alipotea hewani. Baada ya kupotea hewani, kilichofuatia ndugu walikuwa wanamtafuta ndugu yao, lakini hawakuwahi kumpata hewani hata kwa mara moja. Basi pale ambapo nilipigiwa simu mimi kulitangaza hili swala, tujue huyu ndugu yetu yuko wapi, ameelekea wapi. Mtazamaji, taarifa njema ni kwamba Siti amepatikana. Siti yupo hai. Siti mzima wa afya. Amepatikanaje? Twende moja kwa moja tukazungumze naye tujue nini ambacho kilitokea mpaka akapotea na imekuwaje mpaka akapatikana. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Habari za saizi?
Alhamdulillah, sijambo. Nashukuru Allah, sijui wewe.
Ase, mimi mwenyewe niko salama kabisa, niko mzima wa afya. Kwanza kabisa nimefurahi kusikia kwamba Siti yuko salama, uko mzima, maana ndugu yako alikuwa na wasiwasi na familia yako pia kwa pamoja, wakawa wanasema au ndugu yetu amefariki au ndugu yetu kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo tumefurahi pia kuona kwamba upo mzima. Unaendeleaje lakini kwa ujumla?
Amina kaka, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah ni nzima wa afya.
Asante.
Mitihani tulinikuta kidogo, ni nzima alhamdulillah. Si haba na wewe nakushukuru. Fatuma yote kaniambia yote, nakushukuru sana sana sana, na washukuru wa Tanzania wote kwa ujumla.
Alikupa maelekezo gani? Toa ushuhuda hapo.
Si jambo, ni mzima, mtihani tu.
Fatuma alikupa ushuhuda gani baada ya kutoka, kabla ya kutusimulia sasa yote yaliyotokea huko?
Fatuma kaniambia kama alitafuta mwandishi wa habari, ndo wewe au?
Ehe, ndo mimi ndio.
Kanaambia nimetafuta mwandishi wa habari ili jambo tukalipeleka mbele, maana ndio kwa kupatikana. Ni kweli ilikuwa tafrani kiufupi.
Mimi ndo sababu ya wewe kupatikana? Mimi ni sababu ya wewe kupatikana na kurudishiwa simu?
Wamenirudishia, wamenirudishia, wamenirudishia.
Baada ya hii habari ambayo tumefanya?
Ewa.
Yaani nasema hivi, mimi ndo sababu ya wewe kurudishiwa simu na kuwa kupatikana tena na kuweza kuongea na ndugu na familia yako?
Itakuwa labda, maana mimi kwa sijui kinachoendelea huko. Juzi ndo kaniambia Siti, hutaki kutuma pesa kwanza, ananiambia juzi Siti, hutaki kutuma pesa kwa wazazi wako?
Nani? Boss, madam.
Nikamwambia nataka, sina simu, nitatumaje? Na mimi sina simu. Oh, basi leo nitakupa simu yako. Itakuwa yeye akaona huko, maana napenda huko mambo ya YouTube, itakuwa akaona huyu. Mimi muhisi hivyo tu. Tena mmegundua leo kwa vile Fatuma kaniambia.
Yeah. Ah.
Ewa.
Sawa, nataka sasa turudi nyuma kabisa. Utusimulie maisha yako kwa ujumla ya hapo na mpaka unakuja kuchukuliwa simu. Hapo ulienda mara ya kwanza ilikuwa ni kipindi gani?
Nilipokuja Oman mara kwanza au?
Hapo hapo ulipo sasa hivi tunazungumzia hapo ulipo.
Hapa nilipokuja ilikuwa 2000 na maana nilitoka nyumba ya kwanza kule, nilibadilisha nyumba na kule nilipata majanga nikatoka.
Aha.
Ilikuwa 2023 mwezi wa 4 nilikuja hapa.
Aha.
Nikaa kama nilikula nilikaa wiki mbili tu, nilikuja mwezi wa 4 tarehe 1, nikakaa wiki mbili kule.
Okay.
Wiki ya tatu ndo nikajia hapa mwezi huo huo mwezi wa 4.
Mhm. Ah.
Ewa.
Aha. Ulivyo hiyo 2023 mwezi wa 4, si ndio?
Ewa,
Ndio ulikuwa kwenye hiyo nyumba ambayo uko hapo sasa hivi.
Eh.
Hiyo nyumba ulikuwa na laini zako mwenyewe, kila kitu ulikuwa unajitegemea, masuala ya mawasiliano, kila kitu hadi simu, si ndio?
Simu nilitoka nayo nyumbani, line ilikuwa natumia ya Tanzania.
Ah, okay. Ehe, sasa tusimulie ilikuwaje kuwaje sasa ukakosekana hewani?
Mtihani ulionikumba haki ya Mungu maana mambo mengine tasemeki ya kipumbavu kabisa.
Kivipi?
Alikuja hapa mfanya huyu mama ana mtoto wake anamfanya kazi, alileta mfanyakazi kutoka huko Tanzania.
Mhm.
Sasa yule mfanyakazi akakaa kama mwezi tu, ikawa tumezoeana kwa sababu kwetu kumoja, tukabadilishana namba za simu, ikawa hawana maelewano kule na nani na madamu wake, ikawa ananitumia voice sisi kuna hivi kuna hivi kuna moja kuna mbili tatu, nikamwambia kuwa na subra.
Mm.
Sasa nikamfundisha tu ni dua. Kuna siku nikamfundisha dua kwa voice, nikamwambia we asubuhi asubuhi ukiamka soma ile hasbi Allah wa ni'mal wakil, kila muda we soma, kila muda we soma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo hasbi Allah wa ni'mal wakil, na hii si yule madamu wake kule kamuunganisha, kile anachokiongea anakisikia, ika nini ikaonekana ile voice yangu mie, ikaonekana ile voice yangu mie hiyo iliyomwambia hasbi Allah wa ni'mal wakil, hiyo ndio ikawa kesi tena kubwa.
Mm. Mhm.
Sasa tena imekuwa kesi kisa tu sababu ndio hiyo tu, namfundisha hivyo.
Kwa hiyo sababu ya kesi ikawa kubwa kwako au kwa yule mwenzako?
Sababu ndo hiyo. Unatutukana wewe sijui nini na nini, unamwambia mtoto, mama ananiambia unamwambia mtoto wangu hasbi Allah wa ni'mal wakili, ka kesi tafurani maneno.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja Siti.
Simu yangu ikachukuliwa.
Eh.
Nilipigania sana, lakini mi niko peke yangu, watu wako nyumba tele, mi siwawezi. Watu maana naambia ati oh, ni mkimya, mimi sio mkimya. Nilipigania sana sana sana. Mimi sina ndugu mimi hapa, mimi niko peke yangu na Mungu wangu basi.
Sasa Siti. Ah, okay. Siti, sasa mimi nataka nifahamu. Kwa hiyo baada ya wewe kumuelekeza huyo mwenzako jinsi ya kuisoma hiyo dua, ndo maana yake hapo ndo kosa lako lilipoanzia.
Eh, eh. Ewa, hii kumwelekezea dua ilikuwa kosa tena ya jinai, hasa kosa kubwa kwa wao. Hiyo voice yangu mimi ilikutukana hiyo. Hiyo ndio ilikuwa sababu, hamna sababu nyingine hata moja. Mambo ya kipumbavu tu.
So kwa hiyo wewe haupaswi kuwafundisha watu.
Wakanichukulia simu yangu, wanajua mie kama nina familia na watoto na wazee na shawambia, lakini hawakujali.
Ase. So maana yake kwa upande wako wewe hawahitaji wewe uwafundishe watu dua kama wanapitia mazingira magumu ya aina yoyote.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kumfundisha tu mtu ndo ikawa kosa pale.
Ewa, ehe, wao wanavyotaka wao ndio hivyo hivyo, wajifanya Mungu watu yani.
Kuna Okay, kuna watu wanakusikiliza hapa. Waambie kuna wengine pia hawajui maana hiyo dua kwa sababu wao ni Wakristo, si ndio?
Ewa,
Waambie tafsiri ya hiyo dua ili wajue kumbe, kwa hiyo alikataa huyu asimfundishe dua hii ikiwa na tafsiri hii, na ndio maana akanyang'anywa simu yake. Maana hiyo dua ni nini?
maana ya dua unajikinga kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mtu akikuapiza we Mungu akufanya hivi akufanya hivi, unajikinga na Mwenyezi Mungu, anakuepushia ile mitihani, inakuwa haikufiki.
Mm.
Kwa sio Waislamu, imani yetu hivyo
Okay. So yeye akaona kabisa kwamba
inakuwa unajikinga na mitihani inayokuja, Mwenyezi Mungu anakulinda.
so bosi ikaendelea vipi sasa baada ya wewe kunyang'anywa simu na huyo mwenzako aliishia vipi?
Mwenzangu yeye na yeye kanyang'anywa simu huko, waliondoka hapa tena, waliondoka wakaenda zao kwao.
Mm.
Alipofika kwao akatoroka.
Mm.
Alipokusha toroka tena kesi yani ikazidi, nikaamba mimi ndio mmenitia fitna, atoroke. Na alikuwa mwenyewe alikuwa na lengo lake zamani ya kutoroka, katoroka yeye ana ajenti wake huko huko, maana akaenda kwa ajenti wake na hii alitoroka hapa, na hisi alienda kutafuta simu huko mbele kwa mbele, akaazima huko, wakawasiliana, akaenda kwa ajenti wake.
Okay. Lakini mm.
Baada ya kushaondoka yeye tena hapo manini mazila yakazidi, mazila yakazidi, nitafanya nini?
Okay.
Na mimi sina ndugu. Nikana shukuru Mungu tu mwenyewe, najiombea dua basi. Ndio Mungu, imefika siku Mungu kataka simu nimerejeshewa.
Sawa sawa, hongera, jambo zuri. Nataka nifahamu Siti,
Ewa,
nataka nifahamu kitu kimoja. Ukiachana na hili swala la dua kusababisha wewe kunyang'anywa simu, kuna madhila yote ambayo umepitia ukiwa hapo nyumbani ama tu ilikuwa hakuna shida, kasoro ni hilo tu jambo dogo?
ewa, ewa. Ewa.
Na shida nyingine kwa nyuma zilitokea ndogo ndogo tu, ndogo ndogo za maneno maneno tu, sijui hivi ufanye hivi, sijui ukoje, sijui yani hivyo.
Inasemekana labda chanzo ninavyohisi, watu wengi wanasema, hata kwenye comment nimepitia kwamba labda wewe ulikuwa unatumia simu muda mwingi, haufanyi kazi, labda ukiambiwa ufanye kazi haukamilishi kazi zako.
Ah, ah, la, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Mimi chanzo changu nachojua ndo hicho, sio kweli. Hamna, nafanya kazi kama wanavyotaka wenyewe wao. Muda wangu wa kupumzika napumzika, muda wa kazi nanyanyuka naenda kufanya kazi. Hamna Mwarabu hasa kuache ukae tu na simu muda wote anakuchungulia, uko online muda wote anakuchungulia, ukae na simu, hawajui tu hao.
Yes. Hiyo simu aliyokunyang'anya ilikuwa ni ya kwako au wewe ndo alikununulia yeye?
Hamna, yangu mwenyewe ninunua kwa pesa yangu, ile niliotoka nao nyumbani, kwetu ile ikaharibika, nikanunua mwenyewe, nikanunua yangu mwenyewe hapa hapa kwa pesa yangu
Alikuwa
hapa. Chao walicho ni nini, wifi tu basi.
Okay. Nataka nifahamu ndani ya miezi 6 ulikuwa uwasiliani na familia yako, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ni ngumu sana sana, nikilia asubuhi na jioni, hata kule kwa siri nikilia asubuhi na jioni, kila siku nikilia, usiku silali, nalia sana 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 sana.
Na sababu ya kulia hasa kwa upande wako ilikuwa kubwa zaidi ni nini, ama ilikuwa inasukumwa na kitu gani sana sana?
Eh?
Sababu ya wewe kulia hasa na kuwa katika hiyo situation sana sana ilikuwa inasukumwa na kitu gani?
Sana sana nakumbuka watoto wangu, familia yangu. Mimi na watoto wawili,
Okay.
wana baba yao, lakini ndo sana mhudumiaji ndo mie.
Okay.
Ewa, kikumbuka sana watoto wangu.
So ulikuwa hiyo ilikuchukua muda gani ukiwa unalia, unaumia, unalia mpaka ukaja ukazoea hiyo hali?
Kama miezi miwili, miezi miwili. Ilipoingia tena mwezi wa tatu tena nikashukuru Mungu tu, nikasema iko siku Mungu atanifanyia wepesi. Kama ni kheri yangu, simu yangu nitaipata, sio kheri yangu basi.
Machozi tena ndo yakakata hapo, haukuwahi kulia tena, ukaendelea kupiga kazi.
Machozi yalikata, lakini nilikuwa nina mawazo tu sasa, nawaza tu, nawaza tu familia yangu ikoje, yani eh?
Kipindi hicho unapitia hali yote ya kulia. Kipindi unapitia hali ya kulia na nini, alikuwa anakuona?
Kwa nioni mara nyingi najikome chooni, nikiingia chooni siku nyingine nakaa kitako nalia chumbani kwangu najikomelea nkalia, ule muda wangu wa kupumzika kazi, lakini ilikuwa sina uchangamfu kama hivi niko jikoni, saa nyingine anakuja si, yani ilikuwa sina uchangamfu naye kama vile zamani, na alikuwa ananihisi hata ewa
Okay. Alishakwambia labda kwa namna yote kwamba mbona umebadilika, umekuwa mpole, hujachangamka na nini?
alikuwa haniuliza, anajua eti sababu ndo hiyo, anajua vizuri.
Kwa hiyo hakuwahi kukuuliza.
Kuna siku aliniambia kama unataka kuongea na familia yako nikupe simu yangu, nikamwambia sitaki, nichukulie simu yangu, ati anipe simu yake yeye niongee na familia yangu. Namwambia sitaki bi.
Kwa hiyo siku wakati anakunyang'anya simu yako, alikwambia kwamba kwa nini, yani alikupa maelezo gani hasa kwa upande wake? Yani mpaka anachukua simu yako.
Hajanipa maelezo, alichukua tu simu akanambia yeye unaniapizia mtoto wangu na simu naichukua na wala sikupi tena. Nikamwambia sawa, chukua. Tuligombana sana, lakini sina nguvu mie huku, sina mtetezi, wao wako wengi
Huyo mtoto wake ambaye ulikuwa unamfundisha hiyo dua hakukutetea labda kwa namna yoyote?
eh?
Huyo mtoto wake ambaye ulikuwa unamfundisha dua, alivyoona unanyang'anywa simu yako, hakukutetea kwa namna yoyote?
Eh. Huyo mtoto wake, mtoto wake yeye
Yule ulikuwa unamfundisha dua hakukutetea labda, bwana mama msamehe tu, mwachie, mrudishie simu, hakukutetea?
hajanisamehe hata siku moja, hajanisamehe. Ndio huyo wako wakishirikiana, wameshirikiana, anisamehe, hajanisamehe kitu, wameshirikiana wote, akinini hasa akinjaza, usimpe, usimpe.
Ase. Sasa ushe kumfuata mara ngapi ndani ya hii miezi 6?
Eh,
Ushamfuata mara ngapi kumuomba akupatie simu?
ndani ya miezi 6 hii na mara moja, kusema ukweli, mara moja.
Ulivyomwambia akajibuje?
Akanambia sikupi simu, nakupa ukiondoka, siku utakaoondoka ndo utapata simu yako. Kamwambia sawa, mimi wala sikumbali na wewe.
Ah.
Ewa.
Miezi 6 imepita. Taarifa zikaanza kuzungumzwa nyumbani kwenu kwamba Siti yaweza kuwa amekufa, watu wakaanza kupeleka ujumbe kimya kimya.
Miezi 6 kamili.
Ulivyokuja kupewa taarifa na rafiki yako Fatuma, alikwambia ili swala la kwamba watu walishaanza kutangaza umekufa?
Aniambia nimelia, nimelia. Hey, we ache tu.
Mm.
Nimelia, nimeshindwa hata kufutari.
Okay.
Nimelia, nafungua voice zake huku nalia. Kwanza nimempigia simu mie.
Umempigia?
Akiamuna cheka kama mazuri. Nimelia, nimeshindwa hata kufutari. Nimelia sana sana sana. Lakini nikikumbuka bado nalia. Mpaka sasa hivi nikikumbuka natoka machozi.
Mhm. Kwamba watu wanaanza kukwambia umekufa tena.
Imeniuma sana sana sana.
Use.
Mm.
Maelezo gani alikupa Siti ya huko nyumbani kwenu ambaye anaendelea huko?
Aliniambia kama watu wanalia, wazazi wako wanalia sana.
Mm. Mm.
Ndivyo alivyoniambia. Kule kijijini kwetu ndo kutokea kitu kidogo tu watu wanaambizana wote, wanaamini kitu wa mara moja. Watu wanasema wote nimefariki, nimefariki.
Mm.
Haya, ndio hivyo watu wanalia.
Mm. Ase. Pole sana Siti.
Mm. Haya, asante, asante nakushukuru sana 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 sana.
Ulitengwa, ulitenganishwa na watoto wako. Wala usijali Siti.
Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu aku sijui nikuombee dua gani?
Anijalie, aniinulie, anifanyie, anipe.
Akupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu pia yenye kheri na baraka.
Amin. Nashukuru sana Siti. Sasa tuendelee. Nataka nifahamu wewe uliwezaje kupata mawasiliano ya wewe na Fatuma, ama ulikuwaga unayo namba yake kwenye simu yako siku zote?
Mm. Mm. Fatuma alikuwa na simu yangu ya zamani, ile ya zamani, lakini ilikuwa mbovu, lakini kuangalia namba tu nimepata.
Mm.
Nilikuwa nayo namba kwenye simu yangu ya zamani, nimechukua leo nilipopewa simu ndio nikaitia watu wa kwanza, nimempigia yeye.
Okay.
Mm.
Watu wanabisha wanasema Fatuma sio Mpemba. Ni kweli Fatuma sio wa kule kwenu Pemba?
Fatuma Mpemba pure yule baba na mama.
Mbona anavyoongea ni tofauti na wewe?
Ah, yeye si ana marango yeye.
Ye watu wanasema amezidisha sana zile nzen nzen nzen.
Ah, ana marango yeye.
Watu wanasema hiyo. Ana marango. Marango maana yake nini?
Marango ndio nini?
Mm.
Marango sitakueleze vipi?
Au unasemea maringo?
Yaani anabadilisha lugha yeye. Lugha anabadilisha lugha yeye. Yaani hataki kusema Kikwao, yani hataki kuongea Kipemba.
Ah.
Mimi naongea Kipemba hata ndio wapi? Maana huko kwetu nitafanya nini?
Ni kweli. Sasa naomba unisimulie siku ambayo kuna mgeni yote alikuja hapo labda kwenu kuja kuzungumza na wewe ambao ulimuona
Mgeni mwanamke mwanaume?
mwanamke.
Hapo wanakuja wengi, lakini kuhusu hilo la simu bado hajaja, hatujaongea.
Sawa. Na kuhusiana na nani? Kuhusiana na simu. Umesema amekupatia leo hii, si ndio?
Mm. Simu walinipa jana.
Wakati anakupa alikuwa anasemaje?
Ya, walinipa jana. Sasa mlikuwa mna hiyo line yangu iliyotoka nayo nyumbani ya Tanzania ilikuwa WhatsApp imefunga line, imefungiwa ikata fulani.
Mm.
Sasa nikamwambia jana nitafutieni line, nikatafutieni line niongee na familia yangu, siku nyingi zishakuwa.
Mm.
Ndio jana hiyo, jana jioni tukaenda tukatafuta hii line.
Okay.
Ewa.
So alivyokupa masharti yake, alikupa masharti gani wakati anakupa simu?
Na wakati ananipa simu kanambia na kuunganisha, utakachoongea chochote na nitajua mimi nitasikia. Ameniambia hivyo.
Kwa hiyo hapa tunavyoongea na tusikia.
Namwambia poa. Kanambia ananiunganisha, namwambia sawa, hamna shida.
Ase.
Mm.
Na ni hicho tu ndo alichokuahidi, akakupa simu akakwambia kile utakachoongea na kuunganisha. Hofu yake unadhani ni nini hasa?
E,
Yaani anaogopa nini yani? Wewe ukiongea kwani shida iko wapi?
si Labda hataki kusema ukweli, labda sijui shida iko wapi anavyofikiria yeye. Mimi hanikeri, lakini mimi hata nishughulishi. Hata nishughulishi naunganishe mpaka choke. Nitakaongea navyo na hey, subiri tu.
Usije kuonekana mkorofi.
Nitaongea vizuri na siogopi kitu.
Asije akakuona mkorofi.
Eh?
Asije akakuona mkorofi.
Hamna cha ukorofi bwana, wakorofi ni wao, hamna lolote. Kwanianza wao meta si sio mkorofi. Wananijua mimi sio mkorofi.
Hapo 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 ulipo hapo mkataba unamaliza lini?
Mm.
Niliambiwa mkataba wako unaisha muda sio mrefu.
Namaliza mwezi wa sita inshallah, tarehe mwezi wa sita tarehe 6 inshallah.
Okay, kumbe imebakia miezi mitatu tu. Miezi miwili sijui mitatu, miwili eh.
Miwili tu. Ewa.
Okay,
Lakini hiyo naiona kama miaka 200.
ni kweli kwa sababu ushapachoka huko. Kwa hiyo ukija huko utarudi tena huko?
Wee! Siwezi kurudi, nishapa.
Mm.
Nimeapa na Mola wangu aliyeniumba, siwezi kurudi.
Nase.
Sirudi. Mm.
Ulishai kuolewa eh?
Eh, niolewa.
Ndio ukaachika.
Ewa, nimeachika na watoto wawili.
Uliolewa mke wa ngapi?
Mke wa kwanza mume wangu alikuwa hana mume, alikuwa hana mke, mimi ndo mke wake alikuwa.
Nase, pole. Ndoa ilikaa muda gani kwani?
Ndo miaka 4.
Ah, miaka 4.
Miaka 4.
Okay.
Ewa.
Sawa. Lakini at least ukirudi si unaenda kutulia tu ule watoto wako sasa. Masuala tena ya kurudi huko inakuwa tena hapana.
Ah, kirudi tena saizi nalea watoto tu basi. Hamna kurudi tena chochote. Hamna. Basi.
Sema mnasemaga tu hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku mnarudi tena. Unadhani kitu gani kinachokusukuma mpaka urudi tena?
Siwezi kurudi, nshapa mimi ahadi ni ahadi hiyo kwa Allah. Ni ahadi hiyo kwa Allah, nshapa siwezi kurudi. Hasa familia yangu haiwezi kuniruhusu. Mimi sina mume, kama nina mume ruhusa napata kwa mume.
Mm.
Lakini na wazee hawawezi kuniruhusu. Na hili lilotokea hili ndo kabisa hamna atakayeniruhusu nikaje huko.
Tuliambiwa pia kwamba wewe ni yatima, ni kweli?
Ewa.
Ah. Kwa hiyo hapo maana yake, lakini nyinyi watoto sasa mama na baba si mpo lakini, au uko peke yako tu?
Ewa. Uko nyumbani?
Yaani watoto mnaochangia baba na mama, wewe ndugu zako tumbo moja.
Ah, watoto loza eh.
Sio watoto uliozaa wewe, hapo una ndugu zako
Ah, no, ndugu zangu.
wadogo zako au wakubwa zako mliozaliwa na mama yenu mmoja,
No, dadangu wa baba mmoja, kakaangu wa baba mmoja na ndugu zangu wa tumbo moja tuliozaliwa mama mmoja. Nao
wenyewe pia umeshawasiliana nao?
bado nawatafuta sana, sijawapata, hawako online.
Na okay.
Nishawatafuta sana sana.
Nase.
Mm.
Sawa Fatuma, mimi nimefurahi kuongea na wewe, nimekuuliza kila kitu nilichokuwa natamani kukisikia, nimekuelewa. Nimesikia pia umesema kwamba bosi tu kidogo ndo anasumbua, anahangaika hangaika, lakini hakukuwa na kosa la aina yoyote, ilikuwa ni swala la dua tu ndio likasababisha simu yako ichukuliwe.
Eh, eh, eh,
Lakini pia kwa upande wa watoto, uliwamisi watoto wako, umelia miezi miwili, haukupata msaada, mwisho wa siku ukayazoea.
sana.
Sisi furaha yetu ni kuona kwamba wewe uko hai, kwa sababu tulishaanza kupata hofu, tukaanza kutangaza, tunasema jamani, tunaombeni mtuambie huyu mtu kama yupo hai au amekufa.
Mhm.
Imagine hiyo kauli ni ngumu kidogo, lakini unasema kwa sababu haiwezekani mtu anyang'anywe simu, kwa sababu ni binadamu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tulifanya, lakini tunashukuru matokeo yetu yamekuwa mazuri kwa sababu tumekupata wewe, na naamini na watu wengine wote ambao watakuwa wanapitia mazingira magumu, watataka ndugu zao waone, tutawapata.
Kweli. Mhm.
Wakati mwingine pia haya ya TV yanasaidia kuweza kuwagusa mabosi kule walipo, wajue hali zenu huku maisha yenu ya nyumbani kwenu, ili wawaachie.
Kweli.
Yaweza kuwa bosi akawa ameogopa baada ya kuona habari, ama ameamua tu, au amejua maisha yako na mazingira ulivyoyaacha nyumbani, ndio maana akajikuta amekurudishia simu yako, labda alisikia maneno niliongea uchungu.
Mm. Au.
Maana ilifikia hatua nikasema kwamba huyo sio mnyama, huyo ni binadamu, ana watoto, ana nyumbani kwao, huko sio kwao.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hicho kitu pia yaweza kuwa huyo bosi wako labda aliguswa.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi jua yeye kachagua wapi, kakupa kwa sababu amesikia anaanza kutangazwa, au kakupa kwa sababu aliguswa na maneno, au kakupa kwa sababu alikuwa anakuhurumia. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndo anajua. Sisi tunachoshukuru umerudi salama na kila kitu kipo sawa, si ndio?
Eh, eh, ewa.
Si ndio eh?
Basi sawa, mimi nikuache upumzike.
Haya, asante. Asanteni, shukrani, jazakallahu alkhairi. Mwenyezi Mungu akulipe kila lenye kheri, nawe Allah akufanyie wepesi kwa kila jambo. Asante sana, asante kwa kunikomboa, asante. Mwenyezi Mungu akubariki sana inshallah na familia yako.
Amin. Nashukuru sana ndugu yangu, na mimi pia nakuombea hivyo hivyo, na naomba ikitokea siku umekuja hata hapa Dar es Salaam tutafutane tuweze kufanya kipindi na nini. Ikitokea siku yoyote tu utakavyoona, basi tutakaa tutazungumza kwa kina, tutaendelea kuwasiliana. Namba yako pia nimehifadhi. Kwa hiyo furaha yetu ni kuona upo hai.
Haya, inshallah, asante sana.
Haya ndugu yangu.
Inshallah usijali, nikirudi tu nitakutafuta namba yako nitaisave.
Haya sawa, mimi naitwa Zahiri, hifadhi namba yangu.
Haya, inshallah.
Haya, asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.